Ndugu watoa huduma ya habari mitandaoni, nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kuiwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutekeleza majukumu yake na kuiwezesha kuwa karibu na wadau wa uchaguzi kwa njia ya taarifa mnazozitoa na habari mnazozitoa kwa wakati. Hali kadhalika kuiwezesha tume kutumia vyombo vyenu kwa ajili ya elimu ya mpiga kura na kufafanua hoja mbalimbali kwa wadau. Mathalan, ipo mitandao ambayo imetoa nafasi ya kuchapisha au kutangaza habari, makala za kuelimisha umma kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi na majukumu yake. Kupitia redio na runinga za mitandaoni, tume imeshiriki vipindi mbalimbali vyenye kulenga kutoa elimu ya wapiga kura. Ni dhahiri kwamba bila ushirikiano huo tume isingeweza kufanikisha jambo hili. Ndugu watoa huduma ya habari mtandaoni, kwa niaba ya tume napenda kuwashukuruni waandishi wa habari za mitandaoni ambao ndio wanaofanya kazi kwa karibu zaidi nasi na kila tunapowahitaji hawajawahi kusita kushirikiana nasi. Tumewaona daima wakitoa kipaumbele kwa shughuli na taarifa za tume. Asanteni sana. Na hii pia kwenu ni ajira, mliojiajiri na mmejiajiri vizuri, mnafanya shughuli zenu vizuri kwenye mazingira yenye amani na utulivu. Hivyo nanyi kuweni wajumbe mtakaohakikisha uandishi wenu na utoaji wa taarifa zenu unaendelea kudumisha amani ya nchi yetu tulionayo. Ndugu watoa huduma ya habari mitandaoni, tume inavitambua vyombo vyenu kwa sura mbili. Kwanza, kama daraja linalounganisha tume na wadau kwa njia ya mawasiliano. Pili, kama mojawapo ya wadau muhimu wa uchaguzi. Hivyo mko hapa leo kama wadau muhimu wa uchaguzi ili pamoja tuweze kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali na sisi tuweze kuwapatia taarifa mbalimbali za maandalizi ya uchaguzi, tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi kabla ya tarehe 28 Oktoba.